Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa KismatyTV, ni kukaribisha kumakinika nami kwenye habari za magazeti kwa siku hii ya leo. Nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kwa wewe ambaye bado pia nafasi bado unayo, cha kufanya tu ni kusubscribe YouTube channel kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tu tunapokuwa tumekuwekea. Mimi ni Steven Lame, akiungana nami ili uweze kupata habari hizo, ili uweze kumakinika, lakini pia uweze kufurahia ujumbe ambao utakuwa umeupata kwenye magazeti kupitia KismatyTV. Tunaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Membe rasmi mbio za urais, achukua fomu ACT Wazalendo akimtaja Maalim Seif. Habari hiyo tunaipata kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Magufuli awatumbua wateule waliojitosa mbio za ubunge, mbaroni kuuza madini nje ya soko. Lakini habari nyingine nasema kuwa TAKUKURU yaonya wafanyabiashara. Habari hizo tunazipata kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Mama Samia avutia mamia ya wanawake ubunge udiwani. Wakati makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan akipitishwa kuwa mgombea mwenza wa urais katika uchaguzi mkuu mwaka huu, mamia ya wanawake wamevutiwa na kitendo hicho, kwa sababu wanawake nao wanataka haki sawa. Nafikiri huu sasa ni wakati wao wa kuweza kujitosa kwenye nafasi mbalimbali serikalini ili waweze kuongoza majimbo mbalimbali. Tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Habari Leo. Sababu za tajwa mafuriko ubunge, JPM waendelea kuteua wapya, wagombea wasubiri hukumu kesho kutwa, Membe achukua fomu urais ACT Wazalendo. Habari hizo tunazipata kwenye gazeti la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo la Habari Leo kuna habari za kimichezo. Yanga mwadui mechi ya presha, Erasto Nyoni akiri udhaifu wake Simba. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Habari Leo. Ngorongoro Race 2020 sasa ni Septemba. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 23. Tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Mtanzania. Vigogo wachezea kamari nafasi zao, wajiweka rehani kwa ajili ya ubunge licha ya kupewa onyo, idadi yaongezeka. Kafulila naye aaga Polepole, azungumzia ratiba ya uchujaji majina ya ubunge na udiwani. Membe achukua fomu urais, ACT aahidi kutema cheche akirudisha. Shule ya pili yateketea kwa moto ndani ya miezi miwili Dar es Salaam. Utitiri wagombea CCM waendelea hadi dakika za mwisho, Chadema wakiteua. Mkuu wa mkoa mwingine acharaza wanafunzi viboko. Habari hizo tunazipata kwenye gazeti la Mtanzania. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania kuna habari za kimichezo. Zipi zitazidi kuzama, zipi zitaibuka? Hiyo ni katika ligi kuu bara leo. Gwambina Dodoma ni vita ya watemi leo. Hakika habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 22. Setien ahofia kibarua chake Barcelona. Hiyo ni habari ambayo inamhusu kocha wa Barcelona. Lakini tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Mwananchi. Ni pata potea ni katika mbio za ubunge dhidi ya nafasi za utumishi walizokuwa nazo kabla. Membe aingia kinyang'anyiro cha urais, msajili aiweka mtegoni ACT. TAKUKURU yawaonya wasaka uongozi katika uchaguzi. Habari hizo tunazipata kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine nasema majimbo 9 yawekwa kiporo Chadema. Habari hiyo naipata ukurasa wa pili. Lakini katika gazeti hilo la Mwananchi kuna habari za kimichezo, ni katika ukurasa wa nyuma. Vita kushuka daraja ligi kuu inavyokolea, wakali kusaka mbabe da leo. Hizo ni habari katika gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa nyuma. Lakini habari nyingine nasema JKT Mbweni uhamiaji waliangukia hapa. Hizo ni habari katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma. Lakini tukahitimisha kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Ali Niyonzima, Yanga yamleta ajipeleka Msimbazi, Nyoni aeleza ule mkakati mzito, Dodoma Gwambina mpaka kieleweke. Habari nyingine nasema kuwa Pogba mambo yake na Man United ndo vile. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine nasema Yondani Dante ndiyo hivyo tena. Tukahitimisha katika ukurasa wa nyuma wa gazeti ambapo Kuna habari inasema ndio hivyo, Maguire Van Dijk ni vuta ni kuvute, alafu picha inayoonekana ikiwa ni ya beki kisiki wa Liverpool Van Dijk pamoja na beki kisiki wa Manchester United Harry Maguire. Mimi ni Steven Lameck, ni kusihi kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Kismaty TV. Cha kufanya tu wewe ambaye umekwisha kusubscribe, mwambie na mwenzako pia aweze kufanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapokuwa tumekuwekea. Lakini pia pata nakala yako ya gazeti hili, gazeti lolote kupitia sehemu mbalimbali ulipo ili uweze kupata habari ambazo tumekusogezea. Mimi ni Steven Lameck kama ambavyo nimejitambulisha, na hii ni channel yako pendwa kabisa na si nyingine ni Kismaty TV. Endelea kuwa nasi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.